Usijefanya visa mina wivu, moyo taniumiza mina wivu, roho kutenga mina wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu, we usijefanya visa mina wivu.
Ah! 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 Ikiwa umbivu sijefanya visa minawi.
Oh.
Ah!
Pale mdogo wangu pale, katika moyo mapenzi nakwaza wewe, na vinanda vya bobu vya bembeleza, nikikushika mazima kwanza nipewe, umenishika mazima nimeregeza.
Ah! Kuna wewe vinanda vya bobu vya bembeleza nipewe kama zima nimeregeza. Ah! We blaza, sauti ya kuimba unayo.
Tuache tu, tuache. Sema ndo hivyo, wanaojua waonekani.
Kuimba kweli, we kipaji unacho.
Nchi kuna upendeleo mkubwa sana.
Hii nchi kweli sana sana, na masuala ya kuimba haya bila connection utoboi.
Hawezi kutoboa. Nimehangaika sana, nimehangaika sana mwanangu.
Kweli wewe unazeeka na una nani yako na kipaji chako.
Na kipaji changu Yaani hichi hata siku yani hata yani ikitokea tu yani pap sipo hapo. Historia itakuwa imebaki moyoni mwangu kwamba nilikuwa mkali peke yangu, yani nilikuwa mkali ndani kwa ndani.
Kweli kweli kweli. Ila wewe blaza silika la kina Jay-Z kabisa sasa hivi.
Hata Jiga nafikiri anafuata fuata kitu.
Jiga anafuata. Ni mdogo kiumri.
Si yani
Sasa blaza, samahani, kuna demu mimi ananisumbua hapa blaza.
yaani wewe mademu ndio vitu vya kusumbua kweli.
Kuna demu anaitwa Nama. Yaani juzi nimekutana naye pale, nilikuwa nataka nimtongoze, nimefika pale maneno yote yakaisha. Nikaishia kusalimiana naye.
Wadogo mimi hapo ndo mnaponikwamisha yani. Yaani wewe some boy vipi? Yaani unashindwa kumtongoza demu?
Amenishinda blaza. Juzi nimekutana naye pale
Wadogo hawa mimi mdogo wangu mimi wenzako na washauriji kwa hela, wewe nakupa hii bure, sawa?
plane.
Yaani ukifika pale pap mtoto unamkuta. Kwanza unacheka. Fika pale yani kama una shida vile na
Sasa na nipe kabisa, yani nachekaje? Weka simu mfukoni, yani nachekaje? Nacheka huko na napiga makofi.
kuchana yeye pale unakuja. Na
Ngoja. Na
wewe mtoto mzuri sana.
wewe mtoto mzuri. Hata kwa anajibuje sasa?
Yaani unajibu mtoto acha utani.
Na. Na acha utani. Wewe mtoto mzuri sana.
Nimetokea kukupenda toka moyoni.
Nimetokea kukupenda toka moyoni.
Yaani katika watoto wote wazuri mtaani,
Mtaa mzima huu.
mimi nimetokea kukupenda wewe.
Mimi nimetokea kukupenda wewe.
Mwambie yani mimi hichi kitu yani kimetoka moyoni yani.
Wewe atakuwa anajibuje?
Unajua nyinyi wanaume waongo sana.
Nyie wanaume waongo sana. Hawezi kujibu tofauti napo.
Yaani mwacho moi yani wale mama mmoja wale yani nyinyi wanaume waongo sana.
Hawajibuki tofauti napo.
Sasa wewe cha kumjibu, mimi ni mwanaume tofauti na wanaume unaowajua. Hapo ndo unatakiwa umtoke sasa.
Kwenye akishasema nyinyi waongo, mimi namwambia mimi ni mwanaume wa tofauti na wanaume unaowajua sana.
Ni wanaume mimi ni mwanaume na wanaume unaowajua sana. Yani mimi ni tofauti unaowajua.
Mimi ni mwanaume wa tofauti na wanaume unaowajua.
Nimekuja kivingine kabisa.
Nimemaliza.
Pale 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 lazima kuna kaswali atakuuliza, Smart, sema kweli.
Nimekuja kivingine
Yaani anakuambia sema kweli, ina maana ile mara ya kwanza ulikuwa ni ukweli, ila huu ndio ukweli halisi. Maana sasa unachelewa kunikataa mtu kama mimi.
Unachelewa kunikataa mtu kama mimi.
Pale sasa ambacho kitafuata atakuomba muda.
Ataniomba muda.
Kwamba nipe muda nijifikirie. Sasa pale ndio usikubali kumpa muda. Yaani katika makosa utakayoyafanya ni kumpa muda. Masuala ya mahusiano hatushauriani. Yaani hapo ndipo pakuwa makini sana, maana akishakwambia nipe muda ndio ujue umeshaingia finali hapo. Kwa hiyo sasa ndio kazi kwako kuondoka na kombe. Sasa pale ndo naanza sasa taratibu, muda wa nini?
Muda wa nini?
Nini kwani naenda kushauriana na nani? Mahusiano ni yetu mimi na wewe. Unaenda kumwambia nani? Unataka ushauri mimi na wewe.
Mahusiano yangu ni mimi na wewe. Sasa unaenda kwa wawili
Siri ni ya watu wawili. Tuna mpango mimi na wewe tuwe mwili huu.
mmoja.
Sasa mwili mmoja unaenda kushauriwa na mwili mwingine kweli?
Ina maana haya maneno ulioniambia ni ya kalili.
Yaani wewe hayo tu ukishafanya, yaani ukifeli kwenye maneno oya hutapata peace tena. Mimi ndio master wa kushauri masuala ya love mtaa mzima. Sio wewe tu. Mimi wenzio na watozaga hela. Wewe sasa nimekushauri bure tu, wewe si mdogo wangu.
Wewe omboi bwana.
Mdogo, fanya hivyo mdogo wangu. Mimi niko hapa naendelea tu, kuna hapa kuna piece tatu na chati nazo kwa wakati huu.
Basi sawa, ngoja niende nikakalili haya maneno afu baadaye nayafanyia kazi bro.
Niko na mashemeji zako hapa.
Shukrani, shukrani sana kaka.
Oya, nazidi kula mangoma.
Sawa.
Yo, katika moyo mapenzi nakuona wewe na vinanda vya bobu vya bembeleza.
Sintakumbuka.
Hebu ongea, mimi nataka niondoke zangu. Wewe vipi?
Sawa sawa.
Na
Jamani, wewe mbona wa ajabu?
siusikilize sasa na wewe.
Nakusikiza vipi watu wanachekacheka wapi hapa?
Nimezunguka dunia nzima, yani nimekuja kugundua wewe ndo mwanamke mzuri peke yake.
Aha.
Nijibu sasa kama inavyotakiwa.
Nikujibu nini sasa?
Ngoja niendelee sasa. Na hili jambo niko serious na kupenda na nataka nikuoe.
Asante.
Ndio hamna wajibu hivyo wanaume wengine.
Asante, unataka nikujibuje?
Eh? Ndio hamna wajibu wanaume wengine hivyo.
Sasa unaona unajua mwanaume.
Mimi mbona kanielekeza afu naona hapo nijibu ni tofauti. Wewe una upendeleo wewe.
Kwa kumbe umeelekezwa. Haujaja mwenyewe ni kwa hisia zako, si ndio?
Nimeelekezwa haya mambo bila kusaidizana hauwezi fika.
Ah, kakuelekeza nani?
Kanielekeza blaza mmoja hivi wanamuita sukari yao.
Ah, kana fundi wa kuelekeza watu, si ndio?
Sana, kanielekeza vizuri sana. Sasa unavyojibu wewe ni tofauti na maelekezo yake. Wewe una upendeleo wewe.
Na ulivyokuwa boya sasa. Yaani nakwambia afu bado unanicheka kabisa sana. Hebu niambie kakwambiaje? Endelea nikusikilize.
Aliniambia kwamba nikifika kwako nacheka afu napiga makofi hivi. Nikishapiga makofi, baada ya hapo alisema kwamba nakwambia hakuna mwanamke mzuri kama wewe dunia hii.
Aha.
Alafu unavyotakiwa kunijibu useme acha uongo bwana, nyie wanaume waongo. Ili wewe uje unipe nafasi ya mimi kusema kwamba alisema ili uje unipe nafasi ya kusema kwamba mimi ni tofauti na wanaume wengine. Ambapo utaniambia wewe nikishasema hivyo utatakiwa kunijibu kwamba niachie, nipe nafasi nikajifikirie. Alisema hilo jibu nisilikubali, nikukatalie, sababu nikupa nafasi ya wewe ni ubavu wangu wa kushoto, afu ukienda kuyajadili na wengine inakuwa vibaya. Ndio alinielekeza hivyo. Sasa unavyonijibu na nijibuje?
Sasa labda cha kukusaidia, maana wana bado hujitambui. Wenzako wanakuja kutongoza mwanamke hawapangwi, ushaelewa? Unajipanga mwenyewe. Wewe si ni mtu mzima mpaka uko yaani unatamani kumtongoza mtu, si una akili zako timamu? Kwa nini upangwe? Sasa nini? Yaani wewe ni boya kabisa.
Basi atakuwa alinidanganya. Ngoja nikamuulize. Siku akinielekeza vizuri mimi nitakuja nikufuate tena.
Sasa sikiliza nikwambie, atakapo kuelekeza usinifuate mimi, usikia? Tafuta mataila wengine ambao wanafanana naye akili, usinipotezee muda.
Usinishike hivyo. Yani hawa watu bwana. Lakini maelekezo mbona nimefuata vile vile. Mambo niliongeza mambo ndo nilipoharibu. Aliniambia kwamba nikikutana naye nacheka napiga makofi afu namwambia sijaona mwanamke mzuri. Na hisi ndo nilipokosea hapo.
Nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukuchezea, wende kwa vidudu mtu, wendo wangu malikia, sikufananishi na mtu, mashallah.
Mashallah, kitu gani wewe umenisababisha nimeaibika kule.
Wewe vipi?
Nimekutafuta kwenye vijiwe vyako, kile chakula ulichotoka kunidanganya sijakupata, kumbe huko kunaimba imba.
Mdogo wangu mimi na vijiwe kibao, yani wewe ukanikuta sehemu moja.
Sasa mbona umenizalilisha hivi ndugu yangu?
Ulipofika pale ulianzeje?
Mimi mtongozo nimeanza kama ulivyonielekeza, nikamwita na njoo. Alivyokuja nikamwambia na mambo.
Nani alikwambia mambo? Mimi kwenye maelezo yangu nikwambia uanze na mambo.
Hukusema mambo? Ngoja.
Wewe sikwambia tuanze kumuita kwa kucheka.
Nilicheka afu nikamwambia mambo.
Sasa tulipochanganya habari hapo, mambo sikusema sehemu yoyote ukamwambie mambo. Sasa mdogo wangu umechemka mwenyewe, utumie akili.
Kumbe mambo ndio ilipoanza kuharibu.
Yaani ndio uliharibu hapo hapo.
Basi nielekeze tena vingine.
Sasa mdogo wangu kwa saizi sielekezi bure mdogo wangu. Inaonekana hii elimu unaichukulia fresh tu, unaenda kukosea kosea makusudi. Sasa kwa taarifa yako wenzio waga hiyo nawapaga kwa hela. Sawa? Katafute hela alafu nitafute tena.
Bei gani?
Mdogo wangu, yani hapa kuna madaraja kwanza ya kiasi cha pesa, sawa? Katafute hela kwanza afu tuingie biashara.
Basi poa bro, ngoja nikajipange.
Nenda mdogo wangu, tafuta hela, hamna vitu vya bure hapa.
Pamoja sana.